Usiyemtaka kaja. Usiyemtaka kaja. Ni nani huyo?
Biashara ni matangazo, na ndio maana sisi kama Kemgongo Media tunakukaribisha utangaze nasi. Sikiliza, kuanzia kiasi cha shilingi 50,000 tu unaweza kutangaza nasi kupitia kurasa zetu zote, iwe YouTube, Instagram, TikTok au X. Kwa wale wanaohitaji interviews, unapata interviews kuanzia shilingi 200,000 tu zenye urefu wa hadi dakika 10. Hatukuishia hapo. Kwa wale wenye vipindi vyao wanataka kuvirusha kupitia YouTube channel yetu, gharama zetu ni nafuu sana. Ewe Mtanzania, karibu tangaze nasi.
Naam, habari vipi mtazamaji wa Kemgongo TV? Uhali gani? Unaendelea vipi huko uliko? Mimi naitwa Chazi Fabian. Kipindi hewani ni Kutoka Magazetini, kipindi ambacho tunaangazia yale ambayo yameandikwa kwenye magazeti tarehe ya hii leo, tarehe ya 26 ya mwezi wa pili mwaka ni 2026. Uko salama huko uliko eh? Basi karibu sana ndani ya kipindi hiki tuangazie magazeti yana taarifa gani hii leo. Ninalo gazeti la Mwananchi, lakini ninalo gazeti la Nipashe, ninalo gazeti la Mwanahabari, gazeti la Umachinga vile vile niko nalo, pamoja na gazeti la Uhuru ambalo hasa haya magazeti yanamulika masuala ya kisiasa, kijamii na kiuchumi. Lakini kwenye michezo na gazeti la Mwana Sport. Nitakuja kuambia kipi ambacho kimeandikwa cha kimichezo. Nikianzia gazeti la Mwananchi hilo limeandika nizamu ya vigogo CCM kufyekwa, imeandikwa hivyo. Habari picha wanaonekana kamati kuu ya CCM taifa ikiongozwa na Rais Samia, lakini namuona Bi Asha Rose Migiro na baadhi ya wajumbe ambao wakiwa katika mkutano wao, pasi na shaka ilikuwa ni Dodoma hiyo, lakini kwenye habari picha unaweza kukutana nao vizuri ama kwenye habari zaidi unaweza kukutana nao vizuri gazeti hilo ya Mwananchi ukaweza ukalitazama na kulisoma kiundani. Ni zamu ya vigogo CCM kufyekwa, imeandikwa hivyo. Lakini Aisha ateuliwa mjumbe mpya bodi ya MCL, imeandikwa hivyo. Aisha ateuliwa mjumbe mpya wa bodi ya MCL. Ni bodi gani hiyo? Basi gazeti la Mwananchi limetabanaisha vizuri kabisa. Mauaji ya Goma kuamsha vita mpya. Kwenye habari picha anaonekana mmoja wa askari ambao hasa wapo kule Kongo. Ni askari gani huu? Je, wa M23 ama askari wa Kongo ama ikoje? Basi utapata nakala yako na kusoma kwa undani zaidi taarifa hii. Lakini imeandikwa huyu ndiye Pengo, dada yake asimulia maisha yake kabla ya utume. Amesimulia maisha Kardinali Pengo. Ni maisha gani alikuwa nayo kabla ya utume? Basi gazeti la Mwananchi lina habari hiyo. CUF hakupoi Dunga atinga kwa msajili, imeandikwa hivyo. Ukurasa namba 8 unaweza ukapata vizuri kabisa taarifa hiyo. Naliweke kando gazeti la Mwananchi, nalikamata gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, lenyewe lina habari kemkem. Miongoni mwa habari hiyo, Heche ataja ilipo nguvu ya Chadema, imeandikwa hivyo. Habari picha anaonekana makamu mwenyekiti wa Chadema Bara, namzungumzia John Heche akiwa kwenye habari picha. Habari inasema Heche ataja ilipo nguvu ya Chadema. Nguvu gani hiyo? Lakini taarifa nyingine inasema apata ujauzito kwa kupandikizwa kizazi cha mlemavu. Oho, ilikuwa vipi na ikoje? Kurasa wa 13 kwenye Nipashe ina undani wa taarifa hiyo. Lakini bodi ya kanisa la Wasabato yavunjwa. Imevunjwa vipi? Basi unaweza ukapata taarifa hiyo ukasoma bodi hiyo ya kanisa la Wasabato ilivyovunjwa. Ripoti maalum mashamba yanavyozika ndoto za watoto yanazika vipi? Taarifa hiyo utaipata kwenye ukurasa namba 5 gazeti la Nipashe. Lakini vile vile serikali yatoa tahadhari ya mafua makali na uviko 19, ukurasa namba 3, taarifa iko kinaga ubaga. Lakini naachana na gazeti la Nipashe sasa naikamata gazeti la Mwanahabari. Gazeti bora hili linajitabanaisha. Aha, gazeti hili na taarifa nyingi. Taarifa mojawapo kwenye gazeti la Mwanahabari imeandikwa miradi ya kimkakati nchini yaiweka Tanzania katika ramani kimataifa, ukurasa namba 3 kwenye gazeti la Mwanahabari lina undani wa habari hii kama ambavyo linajiita lenyewe Mwanahabari. Habari kwa undani utaipata ukiisoma kwa uzuri habari hii. Lakini serikali yajipanga kukabiliana na magonjwa ya mlipuko namna gani? Basi habari picha ama kwenye gazeti hili la Mwanahabari utapata kiundani namna gani magonjwa ya mlipuko serikali imejipanga kwa ajili ya kuhakikisha inapambana nayo kwa uzuri. Lakini mkakati wawekwa kuitangaza Tanzanite madini ya Vito Katal. Aha, imezungumzwa hivyo, utaipata kwenye ukurasa namba 3 gazeti la Mwanahabari. Lakini tamatisha na gazeti hili kwa kuisoma taarifa isemayo waziri wa fedha akabidhi TRA magari mapya 72 kuboresha huduma ya utoaji kodi. Imeandikwa hivyo. Magari 72 Yamekabidhiwa kwa ajili ya kurahisisha tu zoezi la ukusanyaji wa kodi. Iko hivyo. Kwa sasa naliacha gazeti la Mwanahabari, ninalo gazeti la Wamachinga hapa, nalo nilipekue nione limeandikwa nini hii leo. Wamachinga tarehe hii ya leo tarehe 26 mwezi wa pili wameandika serikali yaidhinisha kurejea uviko 19 mafua makali. Lakini kwenye habari kwa ufupi imeandikwa mganga mkuu wa serikali awataka Watanzania kuchukua hatua za kujikinga, sasa ni mwendo wa matumizi ya barakoa. Unakumbuka kipindi kile 2019 ilikuwa ni mwendo wa barakoa. Sasa serikali inakumbusha tena mwendo wa kuvaa maski, barakoa. Iko njema, lakini kwa kuwa ni jambo baya ama ni masuala ya mlipuko haya magonjwa, kinga ni bora mno kuliko tiba. Lakini serikali yasajili dawa mpya za kuzuia maambukizi ya virusi vya ukimwi. Kwenye ukurasa wa pili utapata taarifa hii, ni dawa zipi hizo. Lakini Dr. Homera awasilisha taarifa UN kuimarika huduma za kijamii Tanzania. Ukurasa namba 3 una undani wa taarifa hiyo ya Dr. Homera alichokiwasilisha huko UN. Lakini Judge Tchikaya, rais mpya mahakama ya Afrika, ukurasa wa pili taarifa hiyo ipo, na natamatisha kwenye gazeti la Wamachinga kwa taarifa isemayo Rita yavunja bodi ya wadhamini kanisa la Sabato. Imeandikwa hivyo gazeti la Wamachinga. Gazeti la Uhuru niko nalo pia ambalo linajiita gazeti la Uhuru ukweli daima. Imeandika nini hii leo? Limeandika tahadhari mafua makali uviko 19. Imeandikwa hivyo. Habari nyingine imeandikwa simulizi ya kusikitisha aliyedaiwa kuua mke. Ni habari gani hiyo ama ameua vipi? Basi utapata taarifa hiyo kwenye gazeti la Uhuru. Dr. Kikwete aeleza anavyomfahamu Pengo. Ameeleza vipi Dr. Kikwete? Basi utaweza kufahamu vema. Wadau wapongeza uzinduzi wa makao makuu ya ulinzi. Wamepongeza kwa namna gani? Gazeti la Uhuru lina hizo taarifa zote. Natamatisha na gazeti la Mwana Sport mahususi kwa ajili ya kukata kiu yako ya kimichezo. Limeandikwa na taarifa nyingi. Miongoni mwa taarifa hiyo, tukutane Zanzibar. Lakini kwenye habari picha anaonekana Dep kama kawaida kwenye aina yake ya kushangilia. Lakini vile vile ameonekana Jonathan Sowah ambaye yeye amebebwa na kichwa cha habari kisemacho Sowah avunja ukimya Simba. Amevunja ukimya upi? Basi gazeti la Mwana Sport lina hiyo taarifa. Fuso aachiwa zigo la Mkenya ni namna gani? Basi unaweza ukaipata taarifa hiyo kwa undani ukiwa na gazeti lako la Mwana Sports. Lakini Somoe Ng'itu, ndoto ilianza kwenye urubani hadi kuwa boss TFF, imeandikwa hiyo taarifa. Lakini hadithi mpya ndani, hadithi gani hiyo? Basi utaipata kwa uzuri. Alipa milioni 280 kumwona Osman Bey, imeandikwa hivyo kwenye habari hii ama kwenye gazeti hili la Mwana Sports. So mchezo milioni 280 kumwona mtu tu Osman Bey. Nadhani wafuatiliaji wa tamthilia wanamkumbuka na wanamfahamu vema. Gazeti hili la Mwana Sport linanifanya nifike tamati ya kipindi cha Kutoka Magazetini tarehe 26 mwezi wa pili mwaka huu 2026, siku nzuri kabisa ambayo ni siku ya Alhamisi, na nilikuwa na magazeti kadhaa. Miongoni mwa magazeti hao ni Mwananchi, Nipashe, Mwanahabari, Wamachinga, Uhuru pamoja na gazeti la Mwana Sports. Na kuacha na usemi usemao, aha, usiyemtaka kaja. Usiyemtaka kaja. Ni nani huyo? Basi endelea kufuatilia kipindi cha Kutoka Magazetini. Mambo mengine mengi yatafuata siku ya kesho Ijumaa, tutakuwa na kipindi kama kawaida cha Kutoka Magazetini. Naitwa Charles Fabian, nyuma ya kamera ni Nathaniel Majani. Uwe na siku njema. Bye bye.
Biashara ni matangazo, na ndio maana sisi kama Kemgongo Media tunakukaribisha utangaze nasi. Sikiliza, kuanzia kiasi cha shilingi 50,000 tu unaweza kutangaza nasi kupitia kurasa zetu zote, iwe YouTube, Instagram, TikTok au X. Kwa wale wanaohitaji interviews, unapata interviews kuanzia shilingi 200,000 tu zenye urefu wa hadi dakika 10. Hatukuishia hapo. Kwa wale wenye vipindi vyao wanataka kuvirusha kupitia YouTube channel yetu, gharama zetu ni nafuu sana. Ewe Mtanzania, karibu tangaze nasi.